Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu ni kwamba unaendelea vema kabisa, na kama afya yako si njema basi nakupa pole, lakini pia nakuombea kwa Mwenyezi Mungu urejee katika afya yako ya kawaida ili uweze kuendelea na ujenzi wa taifa lako popote pale ulipo. Hujambo, karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali yanayojili na kujitokeza duniani kote, tukijikita katika ulimwengu wa burudani, michezo na habari tofauti tofauti. Na leo tupo katika ulimwengu wa burudani zaidi. Hivi umeshawahi kujiuliza ni kwa kiasi gani watu wana take risk, yani kuchukua maamuzi magumu ambayo wakati mwingine unakuwa hakuna namna, yani hauna jinsi? Kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na IBRA wa Konde Music Worldwide, lakini basically kuhusiana na yeye pamoja na management yake ya Konde Gang pamoja na bosi wake Harmonize ambaye ndiye kaka yake na mlezi wake katika sanaa kwa muda mrefu sana. Ni maamuzi gani hayo magumu ambayo Harmonize na IBRA wameamua kuyachukua? Imekuwaje? Vipi maneno mengi ya IBRA anatengwa, IBRA pewi nafasi, IBRA anapotezwa kwenye mziki? Ukweli uko wapi? Je, IBRA bado yupo Konde Music Worldwide au ni maamuzi magumu aliyoyafanya kuondoka na Harmonize kuruhusu kuondoka? Basi twende sambamba kwa mujibu wa Hatua TV na vyanzo tofauti tofauti vilivyoweza kutupatia taarifa, basi tunaweza tukana majibu ya maswali yote hayo ambayo kwa namna moja ama nyingine, na wewe pia mdau wa burudani popote pale ulipo duniani kwa ujumla, mpenzi na mfuatiliaji wa Hatua TV, lakini pia kipenzi cha Konde Music Worldwide, unaweza ukawa unajiuliza, basi majibu yako hapa leo. Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video ili tuweze kufahamu ni kipi hasa kinachoendelea. Waswahili wanasema kinagaubaga. Naam, na kama bado hujasubscribe basi hujachelewa, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, gusa alama ya kengele itakayokujia, twende sambamba. Lakini pia katika mitandao ya kijamii ni Instagram pamoja na Facebook, tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Ni muda sasa tangu tumuone Harmonize baada ya kuonekana ni msanii pekee ambaye ana nguvu kupitia Konde Music Worldwide, ambaye pia alikuwa na nguvu kabla. Hii ni kutokana na ukweli kwamba yeye mwenyewe ndiye mbeba maono wa Konde Music Worldwide, anajua wapi anatakiwa kwenda na wapi anatakiwa kwenda. Mapema kipindi ambacho anaanzisha hii recording label palikuwa na msanii mmoja, baadaye akatambulishwa IBRA kama zao la kwanza la Konde Music Worldwide. Support ilikuwa ni kubwa sana, watu tumeshuhudia na kuona collaborations nyingi za IBRA akiwa na Harmonize, namna alivyomchongea njia, interviews za kutosha, alimpa publicity kubwa sana. Hakika Konde Music Worldwide ilikuwa ina shine kupita kawaida. Siku zikajongea, baadaye akaongezeka kwenye familia mwanadada anaitwa Anjella ambaye mpaka sasa kwenye listi ama kwenye takwimu za wanamuziki wenye watazamaji wengi zaidi kupitia ukurasa wa YouTube, I mean Boomplay, wane streams nyingi zaidi, Anjella anashika namba 7 kwa watoto wa kike akiwa na jumla ya streams milioni 18 na laki tatu. Hii yote si ya kubeza, lakini inatokana na nguvu kubwa ya Konde Music Worldwide. Mara baada ya kujiunga na Konde Gang, alikuwa ni mwanadada ambaye ameanza kushine. Of course, historia yake inaumiza na inasikitisha. Wengi walimkatalia, wengi hawakumpa nafasi, hawakuthamini alichokibeba, lakini Harmonize akambeba na kundi zima ama recording label ya Konde Music Worldwide ikafana na kuongeza mtu mwingine, jumla wakawa wasanii watatu. Baadaye tukashuhudia Country Wizzy, msanii wa kwanza wa hip hop kusainiwa kwenye recording label hiyo, lakini pia yawezekana akawa ni msanii wa kwanza na pekee wa hip hop kusainiwa katika recording label kubwa nchini Tanzania, ukitoa akina Rosa Ree ambao walishawahi kufanya kazi chini za The Industry na wao pia hawakuendelea ama hawakudumu kupita kawaida. Aliyefuata basi ni Country Wizzy pale Konde Music Worldwide. Then wakaingia wawili tena kwa mpigo, Killy pamoja na Cheed, ikafanya familia kuwa kubwa sana. Kadri siku zilivyozidi kwenda, alijichomoa Country Wizzy, wakabakia hawa, ndipo Harmonize akaamua kufanya maamuzi magumu, maamuzi ambayo wengi hatukuelewa. Maneno mengi yalisemwa, huku watu wengine wakiamini ni kufulia kwa Harmonize, ameshindwa kumanage wasanii, lakini wengine wakitafsiri kwamba ni haraka ya wasanii kutoka, wakihisi wanacheleweshwa kwa sababu ya wingi wao na kila mmoja kubaniwa. Panga likapita, waliondolewa wengine watatu mfululizo, Anjella, Cheed na Killy, Huku akibakia mtu mmoja tu. Lakini tafsiri ya Harmonize baada ya kutuweka wazi kwenye ngoma ya Kontawa Champion ilionyesha dhahiri kabisa kwamba haikuwa makusudi ama hakudhamiria kuwaondoa, isipokuwa dunia ina nguvu zaidi na walimwengu wana nguvu sana. Kwa mfano, Anjella alisema ni watu walishamjaza maneno mengi sana, walishamshikia akili na yeye tuseme akaweuka sasa, akakengeuka na kuanza kusahau asili yake. Kwa Cheed na Killy amesema haikuwa riziki tu na haikuwa bahati wao kuendelea kubaki, lakini bado ni wanaye na anaendelea ku appreciate. Ila Konde Music Worldwide amebakiza ama amebaki na mtu mmoja tu, kwa maana ya kwamba kutakuwa na wasanii wawili, IBRA pamoja na Harmonize. Hapo ndipo tunapokuja upande wa pili wa maamuzi magumu ya IBRA pia. Tangu Anjella na watu wengine kuondoka Konde Music Worldwide, of course IBRA aliachia album yake ambayo aliachia ghafla tu na haikuwa na promotion, na hii iko wazi kabisa haikuwa na promo zaidi ya yeye kufanya interview chache, na iliachiwa bila maandalizi kwa sababu hakukuwa na ile uzinduzi rasmi. Lakini pia hata Harmonize kwenye albamu yake ya mwisho hakufanya uzinduzi rasmi. Moja kati ya kitu ambacho Harmonize alikuwa anakizungumzia juu ya kutofanya uzinduzi rasmi kwa album hizo ni kwamba msanii yeyote yule lazima atengeneze loyal fans, wale mashabiki ambao ni wafia team, wafia yeye, wanaompenda kupita kawaida, ili chochote kinachojitokeza na lolote linalofanyika kwa upande wake, basi hawa wawe na nguvu ya kumfuata na kutenda vile ambavyo inahitajika. Ndicho kitu kilichofanyika kwa IBRA, lakini pia kwa Harmonize. Kwa nini nasema IBRA aliamua kuchukua maamuzi magumu? Kwa sababu ameendelea kusimama na kubaki na Harmonize katika kipindi ama katika nyakati ambazo kumekuwa na maneno mengi sana, watu wakiamini kwamba na yeye si moja kati ya watu waliopo hapo na anaweza akaondolewa ama akaondoka muda wowote, huku wengine wakisema ameshaondoka, isipokuwa tu ameamua kutumia jina la Konde Music Worldwide ili kutomwaibisha Harmonize ama kutoonekana kabisa kwamba Konde Music Worldwide imepotea. Lakini baada ya maneno mengi hayo kuendelea, IBRA bado aliendelea kuchukua maamuzi magumu kwamba licha ya maneno yote yanayoendelea, licha ya watu kuzungumza na kunitenganisha na bro, mimi bado nitabaki kuwa Konde Music Worldwide. Na ndiyo maana katika show ambayo Harmonize anaenda kuifanya huko Uingereza itakayofanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 20 mwezi wa 5 London, IBRA ni miongoni mwa watu ambao watamsindikiza Harmonize na yupo kwenye orodha ya Harmonize and Friends, huku akiambatana na Khaligraph Jones, akiambatana na Marioo, akiambatana na Nviiri, akiambatana na mwanadada mwingine ambaye anatokea pale Kenya. So ni kitu ambacho IBRA ameamua kukibeba na haya ndo mafanikio yake. Ameonekana akiwa studio mara kadhaa, huku tukitarajia kupata ladha mpya, ila lawama kubwa zinatupwa Konde Music Worldwide, lakini wengine wakimlaumu zaidi Harmonize kwamba hampi ile heshima anayostahili, hampi promotion anayostahili, amekuwa busy na projects zake binafsi. Lakini bado akiambiwa hivyo hakuna anachokijibu Harmonize zaidi ya kusisitiza kwamba Konde Music Worldwide ni timu ya watu wawili, amebaki IBRA na yeye. Lakini je, vipi kelele za watu mtaani kulalamika kwamba IBRA pewi airtime na hata akiachia nyimbo promotion ni ndogo, bosi wake anaachia na yeye wimbo? Je, ni dhahiri kwamba anaendelea kucompete na msanii wake mwenyewe? Tuachie maoni yako hapo ndugu mpenzi mtazamaji, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Hatua TV with you everywhere.